OSTV kwa ajili yako.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Tunda Abdalla, kiranja wako wa mahusiano, na kama unavyojua kutoka 2020 mpaka 2021 tunaendelea kwenye kipindi chetu cha OS Mahusiano ambacho kinarushwa hapa hapa YouTube channel yetu ya OSTV Tanzania. Kama bado hujasubscribe basi fanya kusubscribe uweze kuwa wa kwanza kabisa kujionea mambo mengi mazuri. Nyuma ya kamera niko na director wangu, director Faisal, itakuwa naye mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikwambie bado tunaendelea kupatikana Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la OSTV TZ. Na kama ilivyo kawaida niko na mgeni wangu wa leo hapa, utakuja kujionea ni nani ambaye tunaanza naye 2021 na ana mambo gani mazuri ya kushare na wewe. Ni kwamba ukae mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Bwana, mambo vipi?
Sasa nijibu kwa Kimakonde au Kizungu?
Utakavyopenda wewe.
Okay. I'm cool like fish in the pool. Unajua? Niko fresh. Yeah.
Hata mimi naona.
Yeah.
Kwa majina yako unaitwa nani ili faida ya mtazamaji wangu aweze kufahamu?
Okay, mi naitwa Musa Shami Odo. Yeah.
Almaarufu
Teacher Odo.
Ile mwaka mpya.
Na kwako pia. Yeah, nashukuru.
Mipango gani umeiandaa mwaka wa 2021?
Wala kila mwaka unapoanza mipango inakuwa mingi. Alafu mwishoni kuja kukagua ni mipango iliyofanikiwa michache. Kwa hiyo mwaka huu anyway, ipo mipango.
Lakini 2020 kidogo si yalitimia timia.
Yeah, tunashukuru Mwenyezi Mungu alitimia. Yeah.
Odo, mimi nikukaribishe kabisa kwenye OS Mahusiano, na leo mpata bahati ya kukutana na mimi hapa Kiranja ili tuweze kulisongesha ili jahazi la OS Mahusiano.
Sawa. Asante sana.
Odo, umesema ni Teacher Odo, lakini bado hujajielezea Odo ni mtu wa aina gani? Teacher Odo ni mwalimu au ni aje?
Kwanza mimi mtu fulani, kwanza mweusi, si unaniona mweusi? Mfupi hivi. Sawa eh? Lakini pia ni mwalimu.
Ukisema mwalimu, mwalimu tofauti tofauti, yani mwalimu wa nini?
Ni mwalimu wa shule. Nafundisha watoto au nafundisha wanafunzi. Yeah.
Shule ya level gani, yani sekondari, primary au?
Niko primary. Yeah.
Hongera.
Asante.
Tofauti na kazi ya ualimu, Odo ni mtu anayefanya mishemishe gani labda mjini?
Mishemishe ziko nyingi, hata udalali napiga.
Asante.
Sometimes watu wanataka vyumba mzee na kaba humo, si ndio eh? Geji jijini ndo sijawahi kwenda. Lakini ishu kubwa nyingine ukiacha ualimu ni nafanya sanaa ya uigizaji. Naigiza.
Hongera sana.
Asante sana.
Sanaa ya uigizaji ni kwenye sekta gani labda, maana tunafahamu kuna tofauti tofauti.
Mi nafanya comedy au ucheshi.
Unaweza kutuambia kazi ambazo labda umeshawahi kuzifanya huko nyuma ambazo mtazamaji wangu pale anaweza kusema nataka kuona kazi ambazo Odo anazifanya?
Nimefanya kazi mbalimbali. Mara nyingi huwaga nafanya na watoto wanafunzi. Wanafunzi wangu ndio huwaga nafanya na nafikiri hata watazamaji washaona kazi zangu. Kwa sababu hii kipindi chetu kinaruka kwenye mitandao na kwenye mitandao tunakoishi sisi. Natumaini sio wageni wa kazi zangu. Yeah.
Ila kwa mtu ambaye afahamu kabisa na leo ndo anakuona kwa mara ya kwanza kwenye OS Mahusiano, utampa njia zipi apite ili aweze kufika huko ambako unafanya kazi zako?
Sijaelewa hapo.
Yaani kazi zako zinapatikana sehemu gani? Kwenye mtandao kwa jina gani labda akiingia kule anaweza kukutana nazo?
Sikuelewa. Nilikuwa taja njiani nikajua labda Mpenyoni sio wapi. Kumbe sehemu ya kupata kazi zangu kuna account ya Instagram ambayo ni odo_tz. Lakini pia kuna account ya YouTube ambayo ni Midabwa Comedy. Kwa kupitia sehemu hizo unaweza kuona kazi zangu mimi na kila kitu kuhusu mimi. Yeah.
Odo umesema ni mwalimu na unafanyaga kazi zako na wanafunzi wako. Hii haiwezi kuleta ile kuto kukuheshimu, yani kuona ile huyu mwalimu mwenyewe mbona tunakuwa naye kwenye misha nyingine alafu ile darasani ni nidhamu yao inakuwaje?
Unajua muda wa sanaa sio muda ule wa darasani. Sawa, kuna muda wa serikali ambao umeweka maalum kwa ajili ya vipindi, tunafanya mambo ya kishule, mambo ya kitaaluma. Lakini kuna wakati ambao ni wa extra ndo tunafanya mambo mengine. Kwa hiyo nikiwa shuleni kwenye wakati maalum wa serikali, wanafunzi wataniheshimu kama nani? Mwalimu. Na nikiwa kwenye upande wa sanaa pia nitaheshimiwa bado kama mwalimu, lakini mwalimu wa sanaa na mwalimu wa wapi? Shuleni. Kwa hiyo hamna tatizo katika swala la nidhamu. Yeah.
Kazi yako ya ualimu na kutimiza hizi ndoto zako za uigizaji, hakuna shida yote ambayo unaipata changamoto?
Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ni kwanza naweza kusema time. Na kuwa sina muda wa kutosha wa kushiriki mambo ya sanaa, kwa sababu muda mwingi nakuwa niko wapi? Kazini, kwenye kazi ya serikali. Kwa hiyo mara nyingi Jumamosi na Jumapili ndio huwaga napiga hizo issue. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ipo. Yeah.
Naam, tukiwa tunaelekea kwenye mada yetu, lakini pia ningependa swali moja nipate kufahamu. Ni mwalimu, ina maana ni kazi, si ndio? Na tunapokuja kusema uigizaji, labda tunaweza kusema ni ndoto au kipaji ambacho ulikuwa nacho. Kwa historia fupi kabisa, harakati zako za kuhakikisha mpaka unafikia Owdo kuwa mchekeshaji mkubwa namna hii
Historia yangu kwanza, mimi nilianza sanaa ya uigizaji nikiwa kidato cha 3. Ndio nilianza sanaa ya uigizaji. Kwa hiyo nilienda nikafanya fanya hadi chuo pia, nikawa mwalimu wa sanaa kule maigizaji, nikarudi Swahilini nikafanya kazi, lakini pia wakati naenda kwenye ajira nikawa nimeachwa kwa muda fulani. Ile mwaka juzi mwezi wa 9 ndo nikaanza rasmi kazi ya nini?
ya uigizaji, ya uchekeshaji.
Ya ucheshi. Lakini baada ya kuona mimi mbona nina talent, kwa nini niache hivi hivi? Alafu kuna sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, watu wanapata riziki kupitia hiki kitu, kwa nini mimi nisifanye? Ndo nikaamua sasa kurudi tena. Na malengo ni kufika mbali kama walipofikia watu ambao mimi nafanyaje, nawaangalia. Yeah.
Inshallah, tuseme inshallah.
Inshallah.
Lakini pia naomba nijue nini kilikuvutia, ni kwa nini mshahara si unaingia mzee baba, kwa nini usikomae tu na chaki chaki nini, yani ukaona ngoja ni relax huko, lakini ukaona bado uende upande mwingine, nini zaidi kilikuvuta ukaona naweza kufanya na uigizaji?
Unamfahamu Bill Gates?
Hapana.
Ni tajiri namba 2 wa dunia. Unamfahamu? Yule bwana unaambiwa akisema aache kuzalisha au biashara zake anazifanya, anaweza akatumia miaka 100 na kitu kutumia hela zake zifanyaje? Zisiishi. Lakini bado mpaka kesho anafanyaje? Anatafuta hela. Sawa? Anazidi kujichanga. Sasa mimi mshahara wangu mimi nani? Mpaka nisiendelee kutengeneza vitu vingine. Pesa haitoshi.
Hongera sana, ni wachache sana ambao wana moyo kama wako. Lakini pia msanii gani mmoja tu ambaye anakuvutia yani kwenye uchekeshaji ukasema mimi huyu nataka nimtumie huyu kufika mahali alipofika kwa uchekeshaji?
Mimi bwana role model wangu yuko Nigeria. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Sydney Toka. Ndio huwaga namwangalia sana. Lakini kuna mwingine wa pili tena yuko Nigeria anaitwa Mr. Macaroni. Huwaga ndo nawaangalia sana wao watu. Wananipa hamasa na kutamani kufika walipofikia wao. Yeah.
Kibongo bongo.
Kuna Joti. Yeah.
Hongera sana Owdo. Na imani mtazamaji wangu atakuwa ameweza kukufahamu kwamba wewe Owdo ni mtu wa aina gani, na sasa hivi naomba tuelekee kwenye mada yetu ya leo. Na umepata bahati bwana, leo ndo mgeni wangu wa kwanza kwenye huu mwaka mpya 2021. Hongera sana.
Itakuwa mwaka wa baraka kiukweli. Yeah, naamini hivyo.
Amina, inshallah. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wengi kupenda kulelewa na majimama. Yaani kuwa na mahusiano na watu waliozidi umri, yani wakubwa zaidi kama mama zao, hata bibi zao. Kwa upande wako kama Owdo Teacher hapa, unalizungumziaje hili?
Yeah, unakuta kama spare ya EST unataka mkafunge kwenye semi. Yeah.
Naam, naam. Kwa lugha ya uchekeshaji hiyo.
Hamna. Nimeweka katika yani watu wazidi kuelewa zaidi wa mtaani.
Na imani mtazamaji wangu atakuwa amekuelewa zaidi.
Mimi naona fresh. Fresh.
Kabisa yani.
Yaani fresh.
Kwa nini?
Kwanza hata dini inaruhusu. Mimi ni Muislamu. Kwenye kitabu chetu sisi, kiongozi wetu si wa dini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke wake, kama sikosea alikuwa ni Bi Khadija.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa amemzidi yani miaka mingi. Alafu na Bi Khadija alikuwa mtu kitu. Ana vitu. Unaelewa, ana vitu, ana uchumi. Umeelewa eh? Muhammad alikuwa analelewa. Yani anakula vitu vya Bi Khadija. Alafu fresh mambo anaenda.
Lakini ile ilikuwa kama ni ndoa tuseme, na ilikuwa hapo watu ambao ni utulivu kabisa, lakini unakuta vijana sasa hivi bana anakuwa na mwanamama lakini bado ana mtu wake ambaye anampenda mdogo mdogo, na ukiuliza anafuata nini? Swala la pesa. Ili naona kama anakuwa aliko sawa kwenye mahusiano.
Maisha yakiwa magumu lazima utafute mbadala ili uweze kufanyaje? Kuishi. Sema unachokosea ni Wapo kwenye uwawala, wanasema uwawala eh? Ehe.
Haijathibitishwa kidini wala kiserikali.
Haijathibitisha. Lakini tunarudi pale pale, sio tatizo. Sio tatizo. Kama wamependana, bi mkubwa anapata mapenzi, analizika. Kwa nini sasa mambo yasikae?
Lakini sawa, sikupingi sana, lakini mtazamaji wangu nahisi atakuwa na maswali ambayo anataka kuuliza, na mimi ndo nafanya hiyo fursa ya kumuulizia. Ili inakuwa ni wapo kwenye mahusiano, ukuta dada mama, jimama wengine wanalazi vijana hata zaidi ya watatu wanne. Yaani hivyo, yani uaminifu kwenye mapenzi nakuta hakuna kabisa. Ndio maana ambapo hata sasa hivi mapenzi yamekuwa kama yanapungua. Sasa hii yani majimama jitahidi basi hata kuelezea zaidi, yani inakuwaje sawa kwa mama mkubwa mtu mzima kumlea kijana.
Mimi nafikiri issue ya kulizika. Umeelewa sijui wamama mara nyingi wanafuata vijana kwa issue ya kufanyaje? Kulizika, maana mapenzi yana raha. Sawa? Mapenzi yana nini? Yana raha.
Yana raha ndani yake.
Lakini unapofanya lile tendo lile, lazima umpate mtu mwenye kufanyaje? Kukupandisha juu ya mlima Kilimanjaro. Sawa? Kama mtu akupandisha unafanyaje? Kwa hiyo wamama wanafikia hatua hiyo kwa sababu vijana wana nguvu. Vijana siku hizi bwana wanakesha gym. Sawa?
Na naambiwa mnavunja ndoa za watu sana.
Sio mimi. Wanakesha gym kutafuta nini? Six pack. Kwa hiyo anapocheza mpira pale dakika 90 hata mapumziko mtu anafanyaje? Ana perform. Lakini issue ya kuonekana kwamba bi mkubwa na vijana zaidi ya wawili watatu, hiyo sio mzuri kikweli. Hiyo si support. Yeah.
Lakini kwa nini vijana wasifanye kazi wakapata hela, wakaishi na wale ambao wanawapenda?
Bwana.
Kama wewe.
Mimi nafanya kazi. Mimi nafanya kazi. Mimi nafikiri ni uvivu. Issue nyingine ni uvivu. Lakini sio wote pia. Wanaolelewa sio kwamba wote wafanye kazi. Kwani Uchebe leo namtaja huyu bondia huyu.
Utakuja na spana hapa.
Uchebe si alizidiwa na Shishi, ndio? Lakini Uchebe fundi gereji. Sawa, anafanya kazi zake, kwa hiyo sio wote. Yeah.
Lakini si inakuwa yani japokuwa anafanya kazi lakini lengo kubwa ni kutaka hela, ndio wengi wao ambao tumekutana nao huko mtaani wanasema hivyo.
Ndo kuteleza, vijana wanapenda kuteleza. Yaani mteremko.
Mteremko.
Mambo rahisi rahisi, ingawa anapata kipato chake, lakini anapata kipato cha ziada. Tunarudi nyuma kwamba pesa ifanyaje? Hajitoshelezi. Mtu unaweza kuwa unafanya kazi unapata chako, lakini unataka upate kingine zaidi cha kuweza kutumia, ndo kinachotokea. Yeah.
I say Owdo, yani umejitahidi kutetea upande wako na imani umewatetea vilivyo vijana wenzako.
Hiyo upande wangu mimi. Wana watazamaji waweza wakasema kwamba ndo tabia zangu. Mimi tabia hizo sina, lakini naongea nini? Uhalisia. Yeah.
Asante. Owdo, kwenye maisha mengine ya mahusiano labda ushawahi kukutana na jimama akakwambia bwana mimi Owdo yani nitakuhudumia chochote kile, yani ni wewe tu.
Bwana. Ishu kama hizo zipo. Yeah.
Unazikwepa vipi?
Ila sijawahi kufanya hicho kitu. Na unajua si vitu tunavyofanya tumekuwa popular, unajua tunajulikana, kuna mtu mwingine unamvutia tu, yani tunakutana na issue kama hizo, lakini mimi binafsi sina experience hivyo vitu. Yeah.
Haujawahi kutamani kuwa na limama? Yani wewe kukutana na hivyo vitu lakini wewe kutamani yani yule mama.
Mimi mama yangu alionizaa tu amekufa na natamani angekuwepo, nachotamani kama angerudi tena tu awe mama yangu yule yule. Mama mwingine mimi wa nini? Sina kazi naye.
Owdo upo kwenye mahusiano?
Mimi nipo kwenye ndoa.
Mashallah.
Yeah. Nipo kwenye ndoa.
Hongera sana. Unawezaje ku maintain usumbufu tunaita? Ndoa yako na miaka mingapi kwanza?
Naenda mwaka wa pili. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Unawezaje ku maintain na kama hivyo unatokeaga vijimama nini ukabaki yani kuondoa ule usumbufu, maana wewe ni superstar, ni mtu mkubwa sana unajua. Sasa ile kuhendo mpaka mkabaki miaka miwili na mama watoto, kuepusha epusha na hizi kazi nyingine za usanaa kwako inakuwaje?
Mimi namkumbuka mke wangu tu. Mtu wote akini DM nini, mimi namkumbuka mke wangu. Maana mke wangu she is cute bwana. She is beauty. Mashallah, ana kila kitu. Sasa niende kwingine nikafuate nini? Kwa hiyo nikikutana na kitu kama hicho mimi navuta sura tu ama watoto.
Si ndo hapo?
Zile hips zile, ile sura ya watoto ile. Sasa nikaweza kwa nini nikapate dhambi wakati changu cha halali kipo?
Kwa natumia formula hiyo tu. Yeah.
Hongera sana, nimwambie huyo mama watoto ana bahati sana kukupata.
Yeah.
Lakini katika maisha ya nyuma au kwenye ndoa vyovyote vile, ushawahi kuchiti? Kuwa mkweli tu. Yaani ikatokea yani ndio vile tena.
Sasa wewe unataka kunigombanisha.
Hapana hapana.
Huo ukorofi huo. Kucheat nyuma lakini nyuma. Kabla sijaoa nimewahi
Kufumaniwa.
kufumaniwa. Kwani kufumaniwa kuna kuwaje?
Yaani ndo kukutwa ile mtukati au labda kwenye SMS au vyovyote vile yani, lakini umefumaniwa.
Wamegongesha.
Magari.
Sijawahi, lakini nimewahi kupiganiwa ese.
Owdo, naomba utuelezee vizuri. Ushawahi kupiganiwa na wanawake wawili wakupigania wewe?
Mimi sikuwepo katika eneo la tukio, lakini wadada walipigana. Nilikuwa na mahusiano na mtu fulani hivi, nilimpenda, lakini kuna issue fulani alizingua. Nikafanyaje? Nikatua. Kutua nikakutana na mzigo mwingine. Sawa, eh? Nikawa naishi mzee baba. Kwenda kwenda nikawa na mwanangu mmoja hivi anaitwa Likiendo. Jamaa mmoja na kichwa kama mlima Kilimanjaro hivi. Bas. Mwamba mzigo ambao nakaa mimi, ndugu yake naye akanautaka. Unaelewa eh? Akawa anamtongoza bidada. Lakini wakati huo anamtongoza yule dem, mimi kidogo naye ikawa uhusiano umefanyaje? Umelegalega. Kwa sababu nilikuja kupata skendo zake kidogo nikaona mimi hapa nimefeli. Kwa hiyo alikuja kuleta kwangu mimi kama mahaba. Bwana mtu fulani hivi na hivi na hivi, huyu mshikaji aliongea shit sana kuhusu mimi. Akanichafua sana kwa demu. Alafu mwanangu yani.
Mwanawe ni ile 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 yenyewe ile.
Yaani mwanangu. Unajua ni msanii mwenzangu kwanza. Alafu ile inaweza kaenda kwangu kwa au unajua. Kilichotokea mimi nikamvutia waya mshikaji. Nikamwambia mwanangu wewe, yule demu wewe si ungeongea tu pako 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 unitaje mimi, umechafua umeongea, mimi nimekumind.
Ungenadi tu sera zako.
Nimekumind. Mwamba naweza jifanya mbabe, akachukua wanawe. Nilikuwa niko sehemu moja ofisini hivi Kulunzi. Akawa amekuja pale. Bwana, ulitokea ugomvi. Kisa kumwambia ukweli. Kutokea ugomvi, simu yangu ikavunjwa, nikachaniwa shati. Kilichotokea mimi nikapanic. Nikampigia simu yule dem, bwana mimi bwana wako amekuja hapa, amefanya 1 2 3. Kwa hiyo mimi na wewe tusijuane mazima. Na yule dem akaona sasa hii ndoa ina legalega. Ikabidi atoke aliko akaenda nyumbani kwetu. Sawa eh? Na wakati huo baby mama wangu ambaye nilikuwa naye before kabla ya huyo, ambaye nilikuwa nimempenda sana, na anataka kurudi. Na mimi mwenyewe pia nataka nirudi. Kwa hiyo tukawa tunaongea. Naye akasema naye akasema atoke aliko aende kwetu.
Unataka kurudisha enzi.
Kwa hiyo kwenda kwetu anamkuta yule demu.
Aise.
Mtaa akwambia mwanangu ulifungwa yani. Kama engineer anatengeneza barabara. Mimi ninapigwa simu bwana, kwani uko wapi? Kimechafuka huko. Na mimi wakati huo nimetoka nimeenda polisi kushtaki ile tukio ambalo nimefanyaje? Nimefanyiwa. Na udi kule nakuta kesi nyingine watu wamepigana. Alafu na mtoto huyu naye tulikuwa tunaenda sawa, amegaili na yeye. Tuishie hapo.
Aise, lakini ulijisikiaje kupiganiwa ni ile kidogo? Siku ile mnavimbaga wenyewe.
Kwa upande wangu haikuwa poa kwa sababu ilikuwa ni home mtaani. Kila mtu aliniangalia kwa jicho lake. Unajua unavyoharibu katika jamii ambayo unaishi eh? Kama malaya huyu cheche, kumbe issue, lakini haikuwa hivyo. Lakini pia nikaa nitafanya kaona kumbe mimi mtu bwana. Watoto wazuri kama hao kwa sababu ni wakali. Watoto wazuri kama hao. Ndio hivyo.
Hongera sana na bahati kupata watoto wakali. Owdo, katika pita pita za hapa na pale za mahusiano ushakutana na bahati mbaya kidogo ukaumizwa?
Yaani kuumizwa kutoka damu.
Hapana, ni kuumizwa, ukasalitiwa, ukatendwa, moyo ukavuja damu ndani kwa ndani unaambiwa.
Ese. Mimi kuna kipindi nilikuwa natembea kama mfu aliyo hai. Unajua zile? Upo hai lakini kama umekufa. Unatembea hata honi za magari zinaweza zikapigwa mzee afu usisikie.
Umeenda maskani umekaa na wana wanapiga stories, kuna ile yanapita huku anaingilia huku. Mimi alikuwa hayapiti huku wala atokee huko. Yaani hayaingii tu lakini watu wanaongea. Mimi mzee nacho na mimi bora ni kukaa kujifungia ndani tu zile. Unajua eh? Lakini wanasema too much is harmful. Mimi nilipenda bwana.
Ulijani moyo ulikufa ukaoza.
Nilikufa alafu nikaoza. Alafu mwisho wa siku bidada akazima data. Unaelewa? Yaani unataka uingie online alafu kumbe data mfanyaje?
Imezimwa.
Jaribu kutumia VPN wapi? Sasa niliumia. I have lost almost everything.
Mwaka gani wewe? Miaka mingapi hadi imepita?
Kama miaka miwili nyuma hivi. Yeah. Yaani nilipoteza kwanza afya ya mwili, unajua ile watu wanashangaa ghafla umepungua nini? Watu wengine hawajui. Lakini mapenzi sawa eh? Yaani hata akili ilikwenda ikawa imeruzi vitu fulani, madini ambayo nilikuwa niko nayo tena hayapo tena kwa sababu ya nani? Mwanamke.
Pole sana. Yaani unaongea kwa hisia. Yaani itasema hii miaka miwili labda ni jana ni juzi. Pole sana.
Siwezi kusahau katika vitu ambavyo siwezi na huyu mwanamke siwezi nikamsahau. Siwezi kusahau hiyo vitu na siwezi nikamsahau mwanamke.
Ilikufunza chochote? Yaani kuna kitu uliweza kujifunza?
Yeah, nilijifunza kwamba hatutakiwi kupenda sana.
Tafadhali bana.
Mimi nakwambia wewe anaotazama na mtu mwingine kwamba hatutakiwi nini? Kupenda sana. Wale waliosema too much is harmful sio wajinga, sio wapumbavu wale. Yaani sio kwenye kupenda tu, kwenye kila kitu. Hata matumizi ya simu too much is harmful. Hata mazoea kuzoeana na watu is too much is harmful. Fanya kwa kiwango fulani. Kwa hiyo usipende moyo wote ukamkabidhi mtu kwamba jamani mimi nikinywa maji kuna kwenye glasi, maisha yangu ni wewe. Maana huyo demu alikuwa ananiambiaga hivyo, mimi maisha yangu ni wewe, sawa? Mimi siwezi kuishi bila wewe. Na kuna kipindi alikuwa analia naye, siwezi kuishi bila wewe. Sasa kwa nini anataka kunitoa uhai mimi mtoto wa mwanamke mwenzake jamani?
Maskini, pole sana.
Kwa hiyo nilichojifunza ni hicho kwamba hutakiwi kupenda sana, lakini pia usimwamini mtu mpaka aje kufa. Ni kwamba usimwamini mtu mpaka aje kufa. Sawa eh?
Asante sana. Aisee, bado umeongea kwa hisia kali sana, yani ni jambo ambalo lilikuwa limegusa kabisa moyo wako. Pole sana, ila ndo maisha na maisha mengine pia yanaendelea, na kama sasa hivi umeoa na una miaka miwili ya ndoa, lakini pia hongera uliweza kulihandle hilo au kujiathiri chochote, si ndio? Au kutamani kunywa sumu?
Sasa nilifikiria mpaka kutaka kujiua.
Okay, isha kunywa Fanta au?
Nilifikiria. Lakini pia niliigiza. Hii ndo aliongea ili. Aisee, acha. Niliigiza, mdogo wangu mmoja tu ndo anajua hiyo issue. Niliigiza kunywa dawa. Nikamwambia dogo, sababu alikuwa anamjua huyo mwanamke. Nikasema ngoja kwanza, ngoja nataka nifanye afu nijue ananipenda kiasi gani. Niliigiza kunywa dawa, nikamwambia kanunue maziwa kwanza stendi. Akaenda kununua maziwa, akaweka pale, sawa eh? Nikachukua dawa, kipaki cha dawa nikatoa nikatupa kwa nikaweka pale. Afu demu akapiga simu. Kwa sababu ilikuwa ni anatoka kidogo kidogo. So unajua mahusiano yanaanza kubadilika. Yanabadilika. Mimi nilikuwa naudanganya moyo wangu. Anaambia alikuwa yuko busy life nini na nini hivyo. Lakini nilikuwa naona anabadilika. Nikawa naudanganya moyo wangu atakaa sawa. Kwa hiyo bado ilikuwa hajaacha ile kunipigia simu. Kama alikuwa anapiga mara 10, ikafika kati anapiga mara 3. Kwa hiyo alinipigia simu, ndio aliponipigia simu nikajifanya yani najiliza ile. Unajua kulia ile.
Ndio umezidiwa.
Dogo akachukua simu akamwambia bwana huyu amefanya kitu fulani. Akachanganyikiwa bidada. Akampigia simu mwanangu mmoja hivi. Mwana akaja na daktari geto. Kuja pale mimi ndo niko. Lakini amekuja maziwa ngoja kwanza. Wakanichukua wakanipeleka, wakaniweka kwenye bajaji kwanza. Tukapaki Mnalani, wakamwita yule demu. Yule demu amefika pale analia. Ali kwamba mimi nataka kuvuta, alia kwamba mimi nitampa matatizo kwa jinsi alivyokuwa anavyoongea yani.
Unaona eh?
Kwa hiyo sio kwamba analia kwamba atakupoteza.
No. Analia kwamba mimi nitamletea nini? Matatizo. Basi kabidi naingia kwenye bajaji tukaenda hadi kwake ile pale. Tukaenda ni kwake, kwa hiyo wana wakawa wanaongea, bwana unaona mwenzio alikuwa deep in love bwana eh? Kwa nini wale washikaji wanajua kwamba mimi kweli nimefanya kile kitendo?
Hapo maziwa ushakunywa.
Nimekunywa na hapo wengine pembeni wanazidi kunipa.
Ulifaidi lakini.
Nilifaidi. Kwa kuwa huyu amekunywa maziwa atakaa fresh, mimi ndo nimejilegeza yani ile pale. Ndo anampa usia yule dem, bwana mwenzio anakupenda. Si na nini, anaongea ongea mambo yake, shiti zake, anakutaka kufanya hivi nini? Basi mimi kama nimelala pale kwa yule dem pale, nimelala. Nani kuna mida usiku usiku hivi akanitikisa na kuniita. Mimi nikauchuna, niko macho nikauchuna kana kwamba nimelala. Dem akapiga simu, nadhani alikuwa anampigia mshikaji wake. Na kwa kuna mtu pale akamwambia, ah bwana poa, mimi baby nalala bwana leo sio ya nani. Unajua ze, nalala mapema nimechoka. Mimi niko macho nasikia, nikapata kujua niliumia na moyo wangu. Na hajui mpaka leo kwamba mimi nilikuwa nasikia kile kitu. Na ile drama nilitengeneza, lakini nikaja kujua kwamba mimi huyu she is no longer. Yeah.
Umetisha kwa ulifanya kazi yako ile ambayo uigizaji kwenye mambo ya kweli.
Sometimes lazima si unajua kama CIA.
Aisee, asante sana Owdo. Na imani mtazamaji wangu pale atakuwa ameenjoy sana kusikia story ambayo iliyo kutokea na atakuwa amejifunza vitu vingi sana. Owdo bana, katika kupita pita zangu hivi siku mbili tatu hizi nimepita kwenye page yako, nimekuta kuna msanii mpya pale, sijaelewa yule yuko Midabwa au unaweza kutuelezea?
Mjomba na Mbende. Yeah. Mjomba na Mbende kuanzia sasa hivi rasmi atakuwa chini ya Midabwa Comedy. Kwa maana hiyo ni msanii mwenzangu pale. Najua hii ni 2021 eh. Unapokuja mwaka mpya unajaribu kufanya vitu vingine vya tofauti. Tumezoea kina Siba, kina Nono, lakini this time yani tunakuja na nani? Mjomba na Mbende. Tunaongeza ladha kidogo. Na imani kwamba watu wamemiss vitu vyake kwa sababu ni msanii mzuri. Yeah, alipotea, kwa hiyo sisi tumeamua kufanyaje? Kurudi naye. Yes.
Naiona Midabwa 2021 itakuwa mbali sana kwa sababu kuna mwenyewe master ukiwa na mjomba na Mbende na wale watoto wako wale. Wako vizuri sana wale watoto. Hongera, umekuza.
Asante. Asante sana. Yeah.
Tukielekea mwishoni mwishoni, mtazamaji wangu pale atakuwa ampata vitu vizuri sana kutoka kwetu. Ili swala la kulelewa umesema ni sawa, lakini pia ukasema kutokana na uvivu. Unajua kuna mtu mwingine anatamani tu kulelewa, yani amekaa nyumbani anatamani tu kulelewa, anahisi kama maisha ndio kila kitu, ndio mteremko, afu sasa hivi kuna magonjwa na unakuta wengi ambao wanatamani kuwalea tayari na magonjwa yao huko nyuma, shakula maisha yao, wanataka vijana wa kufa nao tunasema. Naomba kama teacher sasa, sio kama Owdo, kama teacher Owdo sasa nataka utoe kidogo ka elimu kadogo kabisa kwa faida ya mtazamaji wangu tuweze kufunga kipindi.
Okay, tukiacha yote, ala mimi kazi yangu ni kuelimisha jamii. Of course sio jambo zuri. Aliko sawa kama ulivyosema, ni kwenye 100%, 80 ya au wamama ambao wanafanya michezo hiyo, mara nyingi mtu anakuwa na homa zake huko. Na homa zake, chuma kimepata moto, anakuwa anasambaza nini? Virusi. Hiyo yani ndio iko hivyo kiuhalisia. Kwa hiyo bwana, vijana wenzangu, tusibweteke. Kama mtu una nguvu zako, it's better kama ukifanya nini? Ukifanya kazi. Lakini michezo ya slope, yani upate hela kiurahisi, ina madhara yake. Lakini bahati mbaya kuna wengine wameolewa na kuolewa wanawake. Sawa eh? Unakuta mtu unaishi naye sawa kujificha, wanasema dunia ina siri.
Dunia haina siri.
Mwisho wa siku mume wa mama amekuja kujua kitu kinachotokea sio kizuri. Tumeona mifano mingi sana. Mtu mwingine anauawa, mtu mwingine anaingiliwa kinyume na maumbile. Sasa just imagine wewe mwanaume lijali alafu unafanywa hivyo kweli? Na hicho ndio kipo sana.
Sio kweli.
Mtu mwingine hata kupigi gani yani. Anaita wanaume wenzako wanafanya naye. Sasa kuna impact kubwa sana.
Na anakutangaza.
Kuna impact kubwa sana ukilinganisha na nini? Na faida. Kwa hiyo rai yangu kwamba vijana tufanye kazi. Au kama umeelewa mzigo jimama, basi muoe, mweke ndani, mfanye maisha. Au zambi.
Sio dhambi. Neno la mwisho.
Nawapenda sana na wanisapoti.
OSTV au watazamaji?
OSTV, wewe watazamaji, kila mtu, hadi Mike naipenda sana. Yeah.
Asante sana, tunakupenda pia. Asante sana mtazamaji wangu ambaye umekuwa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha OS Mahusiano, na nikuambie tu usikose kusubscribe YouTube channel yetu ya OSTV Tanzania. Pia upite kwenye platform zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook OSTV TZ. Nyuma ya kamera nilikuwa na director wangu mahiri kabisa, director Faisali, lakini ulikuwa sambamba na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, Tunda Abdallah, kiranja wako wa mahusiano. Bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.